Wasallam. Jamani, ndugu zangu Waislamu, angalia katika kisa muhimu kabisa katika visa vya leo ambacho kinaonesha Waislamu tusikate tamaa na rehema za Allah, tuendelee na dua, semeni insha Allah. Kijana, ndugu zangu Waislamu, katika vijana alikuwa macho yake maskini hafifu sana, anavaa zile miwani ya jicho lake unaona lile kule, yani glasi ile nene sana, hata vitu kwa hiyo miwani vitu anaviona kwa mbali sana. Sasa amekwenda na wenzake umra, kufika huko ikawa ni wakuendeshwa, ina maana ndugu zake wanamwambia hii ni Kaaba, hapa maji ya Zamzam, hapa tumefika wapi, tusome nini? Anaona kwa mbali sana na miwani. Sasa maskini kumbe akahisi kama anawasumbua wenzake. Wamefika katika sa'i baina Safa wal Marwa fi al-mas'a, akamwambia jamani, naona kama vile nimewasumbua. Hakusema, lakini anaonesha kama anataka wafanye ibada peke yao. Anasema ikifika katika karibu na thermos ya maji ya Zamzam niacheni hapo. Watu wenzake wasema he wallah, wakatafuta wapi hapo yale mathermos ya matarmus ya maji ya Zamzam, wakamwacha pale. Akabaki ndugu za Uislamu wao wakaendelea na sa'i baina Safa wal Marwa. Kidogo yule mtu wakati kijana wetu amemwacha pale, anaomba dua, anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimesikia Mtume Muhammad anasema ma'u zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam ni kwa sababu utakayonywea, na mimi ya Allahu ya Allahu ya Shafi al-Muafi ya Shafi al-Muafi, na kuomba sasa hivi ya Rabbi na kunywa maji ya Zamzam ili unirudishie macho yangu nipate kuona. Wenzake ndugu za Waislamu waenda hadi Safa, wamerudi Marwa. Sasa wanarudi wakamkuta pale, wanamkuta ameishika ile miwani yake ile, anaipigiza chini pa, anaivunja. Akasema wanaume, wewe vipi unaivunja miwani wewe? Kwa miwani tumepata tabu namna hii, sasa bila miwani sasa kwa miwani tunakuendesha, sasa bila miwani itakuwaje sasa? Ndio maana nasema katika kisa, ndugu zangu Waislamu, umekaa watu wawili, wamekaa watu wawili wamekaa hawana kazi, hawana kazi wala bazi, kazi labda wanakula mandazi. Sasa mmoja akamwambia mwenzake, tumekaa bure hivi, tumekaa bure bure hivi, unaonaje kila mtu amwelekee Mwenyezi Mungu kwa dua, amtajie yale anayoyatamani, aombe dua amuombe Mwenyezi Mungu kitu gani atamani, atapewa. Sasa yule mmoja anamwambia mwenzake, anza wewe, anza wewe, basi mimi nitaanza. Mmoja kaamua aanze, asema mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipatie zizi la mbuzi, niwe tajiri wa mbuzi, nimpate mambuzi mengi, hata nipe wawili watatu wazaane, niwe na mbuzi wengi sana. Sasa yule mmoja mwenzake akasema, mimi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipatie mbwa mwitu kwa idadi ya mbuzi zako, mbwa mwitu waje wale mbuzi zako zote. Eti mbwa mwitu waje wale mbuzi zako zote. Sasa wakaanza kupigana, vipi na dua hiyo? Wakaanza kidogo washikane mashati, hata dua bado haijaitikiwa. Ndio maana wanasema Waswahili, siku moja wamekaa watu wawili, mtu na mke wake. Mtu na mke wake. Sasa sema mume anamwambia mke wake, unaonaje tununue mbuzi? Tumchinje huyo mbuzi. Sasa yule mke anasema utamchinja mwenyewe. Anasema utamchinja wewe. Mimi nitamchuna. Huku na huku mpaka akamwacha talaka tatu. Mbuzi hajanunuliwa bado. Mbuzi hajanunuliwa bado. Wewe utamchuna, mimi nitaota katakata, mimi nitampika, utampika, sijui nini waka kwenu. Mbuzi hajanunuliwa bado. Naambia nitanunua mbuzi, namuomba Mwenyezi Mungu nipate mbuzi. Na wewe sema nini? Naomba Mwenyezi Mungu anipatie nini? Mbwa mwitu waje wale mbuzi zako zote. Wamepigana mashati, dua bado haijaonekana athari zake. Turudi ndugu zangu Waislamu katika kisa yule kijana ameivunja miwani. Sasa bila miwani, kwa miwani ilikuwa tabu namna. Sasa unaivunja miwani yako. Sema naam, sina haja nayo. Kwa nini? Sema radda Allahu ilayya basari. Mwenyezi Mungu amenirudishia sasa hivi 6 by 6. Niulize unachokitaka nitakwambia. Anamwambia saa ngapi sasa hivi? Anasema saa 9. Mimi nani? Wewe fulani. Hizi ngapi? 4. Hizi ngapi? Hizi jamani anaona. Kamtajia kila kitu ndugu zangu Waislamu. Dua. Dua ndugu zangu Waislamu. Wametoka watu baharini ghafla, wameanza safari yao, mambo shwari kabisa.
Kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia mtihani, mawimbi ndugu za Uislamu, moja linakuja karibu litazamisha bahari, huwa linatua. Yani ile hofu karibu kifo hichi hapa linatua. Watu wameshaenda wazimu ndugu za Uislamu, utafikiri watapata wewe, ila mmoja amekaa ametua kabisa. Wanamuona kama labda mwenda wazimu au mwehu. Sasa wewe vipi wewe? Hauoni hali imefika namna gani? Sema bana, tulieni nyinyi. Nani aliye hivyo? Kumbukeni mwanzo tulivyoanza safari yetu, mambo yalikuwaje? Sema ilikuwa bahari shwari kabisa. Na sasa nani aliifanya bahari hiyo shwari? Sema Allah. Na nani kati mtihani? Sema yule yule. Sasa nani atakayeuondoa? Anawaambia, lakini watu wanatumia imani inafanya kazi. Nani atakayeweza kuondoa mtihani? Sema Allah. Sasa basi kaeni, taomba dua, nyinyi hamna kazi ya kusema amin. Akasema Allahumma kama araitana qudrataka fa arina ajaiba rahmatika. Ya Rabbi, kama ulivyotuonesha uwezo wako juu yetu, tuoneshe sasa rahma zako. Bahari ikatua, bahari ikawa kama vile maji ndani ya glasi. Kwa nini? Dua, ndugu zangu Waislamu, namna unavyomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua zako, basi ujue ndio namna Mwenyezi Mungu atakavyokuitikia, atazijibu dua zako, tena atakupa kuliko unavyotegemea wewe. Unamwomba mawili akupa matatu, unaomba manne akupa milioni, lakini namna unavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika mambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu tuelewe katika darasa la leo ni kwamba sisi